Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana, watu wa Mungu. Ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametupa uzima. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna vile alivyotujalia uzima. Ninaomba nizungumze tena kwa habari ya kitu kingine kwa siku ya leo. Nilisema kwamba usiache kutembelea peji hii, kuna mambo mengi tu ambayo utakuwa ukijifunza na nitakuwa nikikuletea vipande kadha wa kadha vitakavyoweza kukutoa mahali na kukupeleka mahali pengine kwa namna ya uelewa, hasa kumfahamu Mungu. Na Biblia pia inasema mjue sana Mungu ili ukawe na amani. Kwa hiyo tuna haja na tuna kila sababu ya kumjua Mungu vile alivyotujalia kumjua. Leo nitazungumza hasa kwa kipande kinachoitwa ndoto ni halisi au ndoto ni ukweli au ndoto ni bayana. Ninaposema ndoto, tumezoea, tunafahamu tunaota ndoto wakati wa usiku, hasa tukiwa tumelala. Japo zipo ndoto nyingi zinaweza kutafsiriwa. Kuna watu wanaota ndoto wakiwa wamelala mchana. Kuna watu wanaona wakizani wanaota ndoto, inaitwa maono. Kuna watu wana ndoto za maisha yao, mtu anatamani aje awe mtu fulani baadaye, hiyo nayo pia inaitwa ndoto. Kwa hiyo nina dakika kama 5, kama zitakuwa zimezidi basi zitakuwa dakika 10, lakini nataka tu ufahamu namna vile ambavyo kibibilia ndoto ina uhalisia gani kwenye maisha tunayoishi ya kila siku. Mtu wa Mungu, ninaomba pia utege sikio lako kwa umakini sana. Sitatumia muda mrefu sana leo kama nilivyosema. Naitwa Mwinjilisti Prince Mwakisole, napatikana Mbeya, eneo linaitwa Uyole. Ni mkurugenzi au mwanzilishi wa huduma inayoitwa Jesus Gospel Ministry in Tanzania, yani JGMT. Na tunakuja tena au tumekuja kwa wakati mwingine kwa namna hii ya mitandao kuweza kuwafikia watu wengi ambao hata wako mbali na mbali, waweze kufahamu kinachoendelea na waweze kujua kusudi, lengo na nia ambayo tunayo zaidi kwa ajili ya utumishi huu ambao tayari Mungu ametupa kibali cha kuanza nao, na tumeanza muda, lakini kwa namna ya mitandao hii ndo mnatuona kwa sasa, ila huduma imeendelea kwa miaka karibu mitatu sasa. Nitaomba ni mshukuru Mungu. Kabla sijamshukuru Mungu, mawasiliano yangu, huenda mtu akatamani kusema ngoja niongee vizuri na mtumishi huyu wa Mungu. Namba zangu ni 0758 75 90 67. Hiyo ni namba yangu ya Vodacom, 0758 75 90 67. Namba yangu ya Halotel ni 06 25 76 31 85, 06 25 76 31 85. Na Mungu akubariki. Naomba nimshukuru sasa Mungu kwa ajili yako. Jehova Mungu wetu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka duniani kote, hayuko Mungu kama wewe. Mfalme Nebukadreza alisema kwamba hajamuona Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Shadrach, Mungu wa Meshach na Mungu wa Abednego. Nami nasema hayupo Mungu mwingine duniani kote zaidi ya Mungu wewe, ambaye leo umenipa uhai, nguvu, umenipa afya tele, maarifa, hekima na ujasiri wa kusimama mbele ya watoto wako kwa ajili ya kusema habari zako. Sikujituma mimi, ila Mungu umenituma wewe kuweza kuongelea habari zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nijalie mtumishi wako nitakapoenda kuizungumza au kuhubiri au kusema habari hizi za ndoto ambazo Roho Mtakatifu umeniongoza kwa ajili ya somo hili leo na umenipa kibali. Ninaomba kila mmoja atakayesikia akapokee. Naam, e Bwana, ukafungue ufahamu wake akaelewe na akakujue zaidi wewe Mungu muumba wa miungu, muumba wa mbingu, muumba wa chochote kilichopo na kitakachokuwepo na kilichowahi kuwepo katika uso wa dunia. Ninakushukuru sasa kwa jina la mwanao Yesu Kristo mpendwa. Amen. Ndugu mtazamaji, rafiki yangu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume, mwalimu, daktari, nesi, mkulima, mfanyabiashara, mama, baba, kijana, babu, binti, mtoto, watu wote. Injili ipo kwa ajili ya watu wote. Leo nitazungumza tu kwamba tusidharau ndoto.
Ndoto ni halisi, ndoto ni maisha halisi. Maisha yako kwa upande wa rohoni yametafsiriwa hasa kwa ndoto. Unapoota ndoto, maana yake unakuwa unamruhusu Mungu au unakuwa unajiachilia mbele za Mungu na Mungu aweze kusema na wewe kwa namna ile ya ndoto. Kuna wakati unaweza ukawa uko busy sana, Mungu akashindwa kusema na wewe kwa njia ile ambayo huenda Mungu angesema na wewe hata live. Wapo watu waliongea na Mungu uso kwa uso. Wapo watu waliongea na Mungu kwa njia hata ya maono ambayo ni njia kidogo ni tofauti na njia ya ndoto. Wapo watu waliongea na Mungu kwa njia ya neno lake. Wapo watu waliongea na Mungu kwa njia ya mitume na manabii wake. Waliletewa habari. Tunamuona Nathaniel anakwenda kumwambia Daudi. Tunamuona Isaya anakwenda kumwambia mfalme nani? Anakwenda kumwambia mfalme kwamba hautapona, utakufa. Kwa hiyo zilikuwa ni habari za moja kwa moja toka mbinguni. Mtu anakwenda kumwambia, lakini sasa hiyo ilikuwa ni wakati huo, na hata sasa hiyo ipo kwa maana ya kusikiliza au kwa maana ya kuatendi ibada za watumishi wa Mungu. Hata sasa naweza nikawa naongea na mtu hapa, kuna mtu ameota ndoto usiku wa kuamkia leo na anashindwa kuelewa ni ndoto ya namna gani. Sasa nataka nikwambie hiyo ndoto ni Mungu anasema na wewe. Usidharau ndoto, usidharau ndoto. Ndoto ni bayana, ndoto ni halisi na ndoto ni kweli. Tunaona ndoto ni bayana kwa sababu tunasema hata Yesu mwenyewe pia alikuja duniani, lakini ishara kubwa ambazo zilimtambulisha Yesu zilikuwa katika mazingira. Tunapoanza kusoma kitabu cha Mathayo tunaona kwamba ni ndoto. Tunaona mtu anapewa ndoto, lakini pia tunaona mtu anatokewa. Lakini pia tunaona Yesu amekwisha kuzaliwa. Tunaona nono Yesu, mama yake Yesu Maria ni mjamzito, ana mimba ya Yesu. Mumewe ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, Biblia inatuambia aliazimia kumwacha, lakini alitokewa katika ndoto ya usiku na malaika kwamba usimwache huyo, mimba hiyo ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, usimwache mkeo wala usiwe na mashaka naye. Kwa hiyo alipewa ndoto ili aendelee kuishi na mama yake Yesu ambaye ni mke wake Mariamu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ndoto. Tunaona pale Yesu anapotaka au mfalme Herode anapotaka kumwangamiza Yesu, tunaona ndoto ilikuja ya kwamba Yusufu ondoka na mwanao nenda naye Misri kwa sababu Herode amekusudia mabaya juu ya mtoto, anataka muangamize. Ni ndoto. Na hata walipofika kule bado alipofariki Herode wanarudishwa kwa ndoto. Kwa hiyo unaona maisha ya Yesu yanaongozwa na ndoto. Sasa kwa nini maisha yako yasiongozwe na ndoto? Kama maisha ya muumba wa mbingu na ardhi yanaongozwa na ndoto, wewe je, unadharau ndoto leo? Natoka hapo kwa kipande kingine na kwenda kumuona mtu wa Mungu anaitwa Sulemani. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 15. Tunaona kwamba Sulemani alitokewa kwa maana ya aliota ndoto na akaambiwa unataka ufanyiwe nini. Sulemani akaomba kitu kinachoitwa hekima akiwa ndotoni, akaomba kitu kinachoitwa hekima, lakini Mungu akampa hekima pamoja na utajiri pamoja na pesa nyingi. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba Sulemani mwana wa Daudi alipata utajiri akiwa ndotoni. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukapata utajiri wako ukiwa ndotoni. Kwa hiyo usidharau kila ndoto. Kuna ndoto ya utajiri wako, password ya maisha yako imekuja ndotoni, lakini wewe hukuelewa na hata hukufanya taratibu zilizofuata. Na tukisoma kwenye Biblia, kila ndoto iliyokuja ilikuja na taratibu zake, kwamba nini unatakiwa ufanye baada ya ndoto hiyo. Unapofanya ndipo unakwenda kuifungulia ndoto ile, na ndoto ile inakuwa dhahiri na inakuwa bayana na inakuwa halisi na inakuwa kweli na inakwenda kutokea. Utakuja kuangalia Sulemani hapa alipewa hekima, akawa ni mwenye hekima kuliko watu wote waliowahi kuishi katika upande wa wafalme. Lakini Sulemani akaja kuwa ni tajiri kuliko matajiri wote ambao mpaka leo hii naongea hakuna tajiri yeyote unayemfahamu wewe aliyefikia utajiri wa Sulemani. Kwa haraka haraka utajiri wa Sulemani ulikuwa ni dola za Kimarekani trilioni 2.6. Dola za Kimarekani trilioni, naongelea trilioni 2.6. Dhahabu zake, mali zake zote, utajiri wake wote, tukiuconvert into a monetary term leo, utajiri wake ulikuwa ni trilioni 2.6 za Kimarekani kwa leo, ambazo hizo hakuna tajiri yoyote mmoja individual aliyefikia kiwango hicho mpaka sasa. Na sio mimi nasema, Biblia ilisema hata kuweko mtu yoyote, nabii yoyote, mtume yoyote, kuhani yoyote, mfalme yoyote, mfanyabiashara yoyote, mkulima yoyote atakayefikia utajiri wako hata mwisho wa dunia. Biblia ilishasema hicho, na mpaka leo hayuko mtu kweli aliyefika utajiri huo. Sasa nikizichanganua hizo fedha ili uweze kujua zina ukubwa wa kiasi gani. Duniani mpaka sasa tuna mabilionea wako zaidi ya milioni 46, wako zaidi ya milioni 46.8. Zaidi ya milioni 46.8 mabilionea, watu wenye fedha duniani kote. Lakini katikati ya hao watu hayupo hata mmoja aliyemfikia Sulemani mwana wa Daudi mpaka hivi leo. Naongelea mpaka hivi leo mwaka 2023. Kwa hiyo utajua kwamba utajiri gani alikuwa nao huyu mtu, na hizo fedha zake ambazo alikuwa nazo huyo mtu ulikuwa una uwezo wa kuzigawa utajiri wake kwa maana ya 2.6 trilioni ukigawa kwa watu duniani kote ambao tuko zaidi ya bilioni 8 sasa tunakaribia 9, ilikuwa kila mmoja ana uwezo wa kupata dola 140. Dola 140 kwa leo ni sawa na 350,000 kila mmoja, watu wote duniani. Yaani Sulemani peke yake akianza kugawa hela zake leo, naongelea leo, akianza kuzigawa hela zake, utajiri wake, kila mmoja duniani anapata 350,000. Hayuko tajiri wa aina hiyo, hayupo hata kuwepo na hata tokea. Kwa hiyo utakuja kuona ni utajiri mkubwa sana aliupata akiwa ndotoni. Usidharau ndoto, mtu wa Mungu. Ndoto ni halisi, ndoto ni bayana, ndoto ni kweli. Usidharau ndoto. Ukiota ndoto hujaielewa, nitafute mawasiliano, umeshapata hapo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaweza kujua na tutaweza kufasiri na tutaweza kufahamu nini unapaswa kukifanya kibibilia. Mimi sio shehe, mimi sio mganga, mimi sipigi lamli. Mimi nakwenda kibibilia na kufasiria kibibilia. Natoka hapo na kwenda kumuona mtu mwingine, huyo mtu anaitwa nakwenda kumuona mtu mwingine anaitwa Danieli. Utakuja kumuona Danieli anakuja kuwa mfasiri wa ndoto. Na baada ya kufasiri ndoto, Danieli ndo anakuja kuinuliwa, anakuja kupewa cheo, anakuja kupewa madaraka na anakuja kuwaita wenzake wale wakina Shadrach, wakina Meshach na wakina Abednego, nao wanapata nafasi kwa sababu ya uwezo ambao Mungu alimpa Danieli wa kufasiri ndoto. Na kufasiri ndoto huko Danieli anapewa pia ndotoni. Uwezo yeye kutafsiri ndoto, Danieli Mungu anamtokea ndotoni. Maana anatakiwa afe. Mfalme ametoa amri, watu wote wenye hekima wa Babeli wafe, wakishindwa kumtafsiria wachawi na waganga na wanajimu wafe. Lakini Danieli anakuja kuinuka kwa sababu ya uwezo wa ndotoni. Anapewa na Mungu ndotoni na anafasiri ndoto, na ndipo mfalme Nebukadneza anakuja kuthibitisha na kusema kwamba hayuko Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Anasema hatakiwi kuabudiwa Mungu mwingine, maana Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kweli. Amefasiri ndoto ambayo imenisumbua. Tunatoka hapo tunakwenda kumuona mtu anaitwa Yusufu. Utaona Yusufu anakuja kupewa ndoto. Ndoto ile inakwenda inampeleka mpaka Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu wa nchi ya Misri. Yusufu anafasiri ndoto za mfalme Farao. Ye mwenyewe Yusufu alipewa ndoto, atakuja kuwa nani baadaye. Anawahadithia ndugu zake, ndugu zake wakamchukia, mpaka baadaye anakwenda kuwekwa ndani, anasingiziwa sijui nini. Kwa hiyo mwisho wa siku ndoto lazima itimie. Na hapa nitakuja na somo lingine linasema mtu hafi mpaka ndoto yake imetimia. Hutakufa ndugu yangu, kama uliota ndoto hutakufa, ninakuhakikishia hutakufa kwa jina la Yesu mpaka ndoto yako imetimia. Upo umeota ndoto una viwanja utapata. Upo umeota ndoto una PhD, una masters utapata, una degree utapata. Upo umeota ndoto una ndoa, una watoto wazuri wa kike na wa kiume utapata. Upo umeota ndoto una magari, una majumba, ulishaota ndoto una fedha, umefungua benki, una makampuni utapata. Hutakufa mpaka ndoto yako imetimia. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, huu ni wakati wako sasa wa kuitambua ndoto yako. Na ndoto unayoota muulize Mungu. Ukiota ndoto usipuuzie. Mungu husema nasi kwa njia ya ndoto. Biblia inasema Mungu husema nasi kwa njia ya ndoto. Mtu hata akipuuza, Mungu anakuja anasema tena kwa mara nyingine ya pili. Na utaona kuna ndoto zingine zinajirudia rudia. Utaona kuna ndoto zingine zinajirudia, unaota leo, kesho hiyo hiyo, kesho kutwa hiyo hiyo. Basi hapo kuna kitu Mungu anasema na wewe. Na wakati mwingine si Mungu tu, ziko ndoto zingine zinaamliwa hata na mashetani. Tutakwambia kwamba hii ni ndoto ya aina gani na ufanye nini ili kuepukana na ndoto za namna hiyo. Ziko ndoto zimekuja kwa ajili ya kuwainua watu na ziko ndoto zimetumwa kwa ajili ya kuwashusha watu.
Ni wakati mwingine tena uko na mtu wa Mungu. Nimesema leo sitakuwa na mengi zaidi na nitakuja zaidi kuna wakati na series ya masomo hayo ya ndoto ni kweli, ndoto ni halisi na ndoto ni bayana. Zaidi tu nasema usije ukapuuza ndoto. Nimekupa mfano wa Yesu mwenyewe, nimekupa mfano wa Sulemani, nimekupa mfano wa Danieli, nimekupa mfano wa Yusufu. Iko mifano mingine mingi mingi sana kwenye Biblia inayoelezea uhalisia wa ndoto tunazoota. Na ndoto anaota mtu yoyote, sio mlokole, sio mlevi, sio mchawi, sio mganga, sio nabii, sio mfanyabiashara, mtu yoyote aliyeumbwa na Mungu anapewa ndoto. Na hata mlevi anaweza kapewa ndoto ya kufanikiwa na akafanikiwa. Alipewa ndoto hata mke wa Pilato kwa habari ya Yesu, kwa habari ya hukumu ya Yesu, akaambiwa yule mama alikuwa hatuoneshi kama alikuwa anasali sana, lakini alipewa ndoto ya kwamba mume wangu huyu mtu unaenda kumsulubisha ni mtu ambaye hana hatia, ukiweza unaweza ukamwacha. Alipewa ndoto yule mama, hatuambiwi kwamba alikuwa anasali mahali popote au alikuwa mtu wa Mungu, lakini Mungu alimtumia yeye akaileta ndoto ambayo ilikuwa inataka imwokoe Yesu. Kwa hiyo unakuja kuona kwa namna hiyo mtu yeyote anapewa ndoto. Kwa hiyo wewe unayesikiliza, hata wewe ndoto nyingi umeota lakini hujazielewa. Ni wakati wako sasa wa kukaa chini na kumuuliza Mungu, ndoto ile ina maana gani? Mbona sijaielewa? Wafuate watu wa Mungu, nifuate nitakufasilia. Fuate mtu wa Mungu yeyote aliye karibu na wewe, mwambie ndoto yako, USIDHARAU ndoto. Shetani anasema kwa njia ya ndoto, Mungu pia anasema kwa njia ya ndoto. Ziko ndoto za mapepo, ziko ndoto za Mungu pia, na ziko ndoto za mawazo yako, na ziko ndoto za uchovu kama Biblia inavyosema. Lakini kwa kipande kikubwa USIDHARAU ndoto, maana ndoto nyingi ni sauti ya Mungu kwetu. Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yesu anasema, tazama, nasimama mlangoni na bisha hodi. Mtu asikiaye sauti yangu akaufungua mlango wake, nitaingia ndani yake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Asipofungua mlango, akikataa, Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake, kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Biblia inasema, Yesu anasema, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, yani mimi ni mwanzo na mimi ni mwisho. Biblia inasema pia, Yesu mwenyewe anasema pia kwamba heri wazifuao nguo zao wapate kuendea mti ule wa uzima. Mti ule wa uzima ni Yesu mwenyewe. Yeye ndo mwamba wa kale, yeye ndo simba wa kabila lile, kabila la Yuda, lile kabila la Yuda. Huyo anaitwa ni Yesu, ambaye nimesimama mbele yake na mhubiri kwa ujasiri duniani kote. Watu wote lazima wafahamu hayuko Mungu mwingine zaidi yake. Lakini pia Biblia hiyo inasema mahali hapo kwamba yule mchawi aendelee kuloga sana, mwizi aendelee kuiba sana, anayedhulumu aendelee kudhulumu sana, mlevi aendelee kulewa sana, na mwingine yeyote anayetenda dhambi aendelee kutenda dhambi sana. Lakini wewe ambaye nakuhubiria sasa, mtakatifu, endelea kujitakasa sana, maana yu mawinguni Yesu yuaja, yu karibuni sana kurudi. Huu ni wakati wa saa ya mwisho. Injili hii ni ya saa ya mwisho kwenu. Mafunzo haya na masomo haya yanaendelea na yatakuwa kila wiki, kila siku. Pale Mungu atakaponipa kibali, mtayaona kwenye ukurasa huu huu. Msichoke wala msiache kuendelea kusikia au kuwa karibu au kutembelea kurasa hii. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Amen.